Siku moja baada ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla kuagiza wakuu wa wilaya na wakurugenzi kumaliza kero zinazowakabili wananchi katika maeneo yao ikiwemo migogoro ya ardhi, mkuu wa wilaya ya Chunya Rehema Madusa ametoa muda wa miezi miwili maafisa ardhi wa wilaya hiyo wawe wamaliza migogoro hiyo ya ardhi. Madusa amesema kuwa serikali haiwezi kuendelea kushuhudia wananchi wakilalamika na kukata tamaa kutokana na watu wachache kuzembea na kufanya kazi kwa mazoea. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ya ardhi ni kila kona, na hili niseme tu kwamba kwa kweli lazima wakurugenzi wakuu wa wilaya tujielekeze kutatua matatizo, tuongeze kasi.
Ni siku moja tu imepita tangu mkuu wa mkoa wa Mbeya amewaagiza wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote mkoani Mbeya kushughulika na matatizo ya wananchi. Amekuwa mkuu wa wilaya wa kwanza Rehema Madusa kutekeleza agizo hili.
Na hapa nasisitiza idara ya ardhi mkamalize hiyo migogoro. Kuna harufu chafu sana ninazozipata pale kwangu, nyinyi idara ya ardhi. Nitafika mahali nitakapokuwa nimekosa uvumilivu, nikichukua hatua, tusije tukaonana wabaya. Idara ya ardhi, tusije tukaonana wabaya. Ninataka mmalize matatizo, malizeni hiyo migogoro yote, na ninawapa miezi miwili tu mpaka itakapofika Disemba 1, idara ya ardhi mimi nisisikie migogoro yote. Kama itaendelea kuwepo baada ya hiyo miezi miwili, jihesabu kwamba wewe hivyo viatu havikutoshi na jiandae kwenda kupumzika ama kwenda kufanya kazi mahali ambapo unaona kwamba unaendelea kuendelea kufanya kazi katika hali unayotaka wewe.
Kumekuwa na migogoro mingi katika jamii inayodaiwa kutengenezwa na watumishi wasio waaminifu, hasa wa idara ya ardhi na mipango miji katika halmashauri kadha nchini. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Bosco Mwanginde anasema wataimaliza.
Tumejipanga kwamba sasa tuanze kusimama imara kwenye vijiji kuanzia ngazi ya vitongoji. Asiruhusiwe mtu kumwingiza mtu au kugawa ardhi bila idhini ya halmashauri ya kijiji na ikiwezekana ya wilaya kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Sofia Kumbuli na afisa mipango wa wilaya ya Chunya Sande Mwakalewela wamekiri kuwa idara ya ardhi imekuwa kinara wa migogoro wilayani Chunya.
Mimi ushauri wangu nilikuwa naomba hata wajumbe waliopo, mheshimiwa madiwani, kwamba huyu mtu anayejulikana kwamba hapa karibu, hapa karibu, hapa karibu, apumzike tu.
Kuta mtendaji mmoja ametuhumiwa mara tatu, tena ni maeneo tofauti tofauti, lakini bado mtendaji huyo huyo bado tunakuwa naye.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.